Mimi ninaitwa Jeremia Joseph Tem, ninafanya kazi ofisi ya mageuzi ya kilimo, Agriculture Transformation Office, kama Lead Livestock and Fisheries. Agriculture Transformation Office ni ofisi iliyoanzishwa kwa pamoja kati ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Wizara ya Kilimo pamoja na wabia wa maendeleo. Ofisi hii ilianzishwa kwa ajili ya kuwezesha kuandaa, kuratibu na kuwezesha utekelezaji wa mpango kabambe wa kilimo, Agriculture Transformation Master Plan 2050. Agriculture Transformation Master Plan ni kioo kinacho reflect dira 2050 kwa upande wa sekta ya kilimo. Kwa hiyo sasa utekelezaji wa Agriculture Master Plan ni kuitekeleza dira ya taifa kwa upande wa sekta ya kilimo. Na dira hii iliandaliwa na wadau wote wa sekta kuanzia wafugaji, wakulima, wanaushirika, wavuvi wote pamoja na sekta za serikali, sekta binafsi na wabia wa maendeleo. Kwa hiyo ukiangalia master plan imebeba maono ya jumla ya kila mdau. Katika maandalizi haya tuliweza kufanya uchambuzi wa kina na tukaweza kupata malengo mahususi ambayo tunatakiwa kuyafikia 2050. Kureflect lile lengo la dira ya 2050 ambalo matamanio ya taifa ni kufikia uchumi wa juu wa kati, tunautegemea mchango mkubwa sana utoke katika sekta ya kilimo. Ni kwa nini sekta ya kilimo? Sekta ya kilimo ndiyo yenye waajiriwa wengi. Zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania imeajiriwa na sekta ya kilimo. Kwa hiyo tukiweza kuwawezesha hawa wote wakaongeza tija na kipato, mwisho wa siku hili lengo la taifa litafikiwa kwa urahisi kuliko ambavyo tungetumia sekta ambayo ina watu wachache ikachangia kikubwa kwenye pato la taifa. Ni kweli uchumi utakuwa wa juu wakati, lakini ukiingia katika mazingira ya hali halisi ya kawaida hutaweza kuona hiyo hali, kwa sababu watu wengi bado watakuwa wameachwa nje bila kupata kufaidika na ongezeko la uchumi. Ujumbe wetu kwa Nane Nane hii ni kuwaomba wadau wote tunaofanya kazi katika mnyororo mbalimbali ya thamani ya kilimo, kwa maana ya mazao, mifugo, uvuvi, kwanza kuelewa mpango wenyewe na kujua nafasi zetu, tunataka kufanya nini, tunatakiwa kufanya nini katika kuutekeleza, na pale tunapoona tunahitaji maelekezo au uelewa zaidi, ofisi yetu ipo wazi kwa yoyote ambaye anahisi kwamba kuna jambo ambalo haliendi sawasawa, ili tushirikiane kuliweka sawa.
Kwa majina naitwa Francis Michael Ndumbaro, ni mtaalam katika ofisi ya mageuzi ya sekta ya kilimo ambayo inaitwa ATO. Lakini nimesikia swali kwa wakulima ambalo naliuliza mara zote, na hata leo au wiki nzima ambayo tumekuwa hapa wameuliza, wanataka kujua kwamba wao kama wakulima, kama wafugaji au kama wavuvi ni akina nani au wana mchango gani katika mpango mzima huu ambao unaita Agriculture Master Plan. Kimsingi hao wakulima au wafugaji na hata wavuvi wao ndio wadau wakuu katika mnyororo mzima wa thamani wa uzalishaji na mnyororo mzima wa biashara katika hii Agriculture Master Plan. Ni namna gani? Ni kwamba ili tuweze kufikia haya yote, wakulima kwa kutia nguvu zao na kuelekeza nguvu zao katika mpango mzima, wao ndo namba moja, alafu wadau wengine wanafuata. Ili kufanya vizuri kwa wakulima wetu, tuna mambo mengi, tuna mazao mengi, tuna mifugo aina nyingi, lakini kilicho kikubwa na tunachoelekeza katika mpango mzima ni kwamba tuweke vipaumbele na tusiende tu na mazao yote kwa wakati mmoja, kwa kuwa rasilimali ya fedha au na nguvu tulionao ni kidogo. Kwa hiyo tunatakiwa tuchague kitu kimoja ambacho kitatusukuma na kuweza kutufikisha kule tunakofika. Na hii haina maana kwamba kwa mfano tunalima, sio kwamba mazao mengine tutaacha, tutakuwa nayo tunaenda nayo, lakini tunachagua zao moja ambalo tunalitilia nguvu na tunaloamini ya kuwa kwamba zao hili au ufugaji huu utatufikisha kule tunakohitaji kufika kwa tija na kupata faida zaidi.